Ewe mtoto wewe, kuna jambo nataka tukuulize hapa.
Kuuliza na hela hamna cha bure Dar es Salaam hii.
Alafu mdogo, mbona una tamaa wewe? Sisi tunakuuliza njia unatuambia mambo ya hela.
Alafu kwanza mbona hujavaa shati? Mtoto mdogo unatembea tumbo wazi.
Hiyo sio kazi yenu, fanyeni kichwa leta mjini.
Yaani ukikosea hutaki kuambiwa. We ni mtoto tu, lazima tukwambie hata kama ukikosea. Mtoto wa jirani pia wa kwako. Kwa sisi tunapokuambia tunakurekebisha wewe.
Alafu kaangalia kavyokuwa na dharau. Unajua wewe kwetu ni mtoto mdogo sana.
Hata nywele akajachana, kajeuli kaangalie kwanza.
Hivi nyinyi mmekosa kazi za kufanya eh? Wangapi mnavyofanana kama visoda?
Unajua unanishangaza sana. Wewe unajua P Square wewe? P Square, P Square Okoye na Peter. Sisi ndo wadogo zake.
Sikiliza kwanza, usisumbuke sana. Usije kuwa tunabishana na panyarodi. Hebu kwanza tuambie kwenu bondeni au wapi?
Wewe unakaa wapi kwanza asili? Usije kuwa wewe haya, kwenu wapi?
Ya haya, mi ndo mshua wewe. Unaliona hili gorofa ndo Kiomboi hapo.
Eh, ilo gorofa kwenu nakunya mimi hapa. Wewe unajua gorofa masiaa kibiriti iko.
Sikiliza wewe mtoto nikwambie, gorofa sio kazani kama kiberiti kwa na kiviti nini. Gorofa ni kujipanga. Alafu wewe ungekuwa kwenu unakaa kwenye ile gorofa usingekuwa unatembea tumbo wazi.
Kwanza iko kipilipili kama Bushman. Unaona Bushman nikimwangalia na kuona huyo hapa. Unachukua gorofa masiara nini?
Okay, sikiliza, tuachane na hayo. Si kuna sehemu tulikuwa tunapaulizia. Tunaulizia kwa mkuu wa mkoa. Tunataka kuna vikao tukaongee naye yani.
Utuambie kwa mkuu wa mkoa wapi? Achana na ile gorofa, achana ndo kwenu, achana na hiyo ndo mshua. Kwa mkuu wa mkoa wapi?
Mnataka kwenda kwa mkuu wa mkoa? Apiteni humu. Mnashangaa nini sasa?
Kwa maana yangu humo ndo kwa mkuu wa mkoa, si ndio? Hiyo ndio njia ya kufika kwa mkuu wa mkoa. Afu mtoto mmoja mjeuri wewe na kipilipili chako iko.
Sikiliza mdogo wangu, habari za kutujibu kama unadhani sisi umri wako tutakuja kupiga. We mkuu wa mkoa tangia lini akakaa kwenye pua? Hizo si dharau hizo. Unajua sisi tupate kwa miaka. Sisi kama baba zako, mimi wewe nikiangalia na kuzaa wewe.
Blaza chenza au mi blandi ujue msinichukulie poa.
Sawa blaza, we blandi hatukatai. Sisi tunataka kwenda kwa mkuu wa mkoa.
Sikiliza mdogo wangu, wewe ungekuwa brand ungetuambia basi unajihusisha na nini. Mimi ninavyoelewa mtu akiwa brand anajifanya masuala ya entertainment. Kama sio entertainment basi unakuta mwandishi wa habari, lakini wote ndio umo umo. Ungekuwa mchezaji mpira sawa, mwimba mziki, mcheza filamu, kama wewe brand, sisi tusemaje sasa? Sisi tusemaje? Maana sisi tunafanya mambo hayo kitambo, tuna miaka 10 tunafanya hivyo.
Afu blaza, achana nayo. Unajua vitu vingine ukitaka lako inabidi uwe mdogo. Sawa blandi, mbavu ndogo, tuelekeze wapi kwa mkuu wa mkoa twende.
Bwana wewe ukitaka kuelekeza mtoto kashaita dharau, kwani wewe sisi naye nani brand? Sisi naye nani kama naye nani brand? Usije kunichefua hapo. Wewe kama kutuelekeza kwa mkuu wa mkoa tuelekeze. Wewe brand umefanya nini? Huna hata movie, hujai kutoa hata nyimbo. Unajitia wewe brand. Au umesajiliwa Wasafi wewe? Umesajiliwa Wasafi unamtolea nani macho? Wewe umeona watu wamekunyamazia unachukulia poa poa, si ndio? Hebu jiangalie wewe.
Mbona wewe unaongea ongea sana eh? Mbona mwenzako hata ongei sana? Mdomo utakuponza huo.
Sikiliza mdogo wangu, mimi kuongea jadi yangu kwa sababu umenidharau. Wewe ungejua mimi CV yangu hata usingeongea hivyo. Wewe umejiita brand, sisi hatuja kudharau unajua. Tumekuja hapa tumekwambia utuelekeze wapi, unatuambia oh tuna hela sijui nini, dharau kibao umeziongea. Mimi shiti za udogo siwezi kuzivumilia unajua.
Sikia mdogo wangu, sawa blandi, achana nayo. Twende akatuoneshe wapi kwa mkuu wa mkoa. Ongoza njia. Huko ndo kwa mkuu wa mkoa kweli, sio unatupeleka tu.
Ndio. Hem, subirini kwanza, mlinipe langu nyi.
Kashaanza tena. Tupeleke kwa mkuu wa mkoa. Je, ukitupeleka huko ukija kusikia kama si usalama wa taifa utafanyaje?
Sikiliza we mtoto, habari za kupenda penda hela, we mtoto mdogo sana. Unatakiwa uwe na heshima. Ili swala lilikuwa sio la kukupa hela, ilibidi tupeleke bure kwa sababu sisi unaweza kukuta kaka zako utajuaje? Sikiliza, tumia busara mdogo wangu. Sisi tunataka tuende kwa mkuu wa mkoa, mambo ya kiserikali. Unataka kuidai serikali sasa?
Tupeleke hela utapata. Serikali itakupa hela. Wewe utasomeshwa bure, kwani ulisoma bure wewe la kwanza mpaka la ngapi? Hela si ilikuwa inatoa serikali.
Alafu kitu kingine labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Sio kila kitu udai hela, kuna vingine fanya kama sadaka.
We sadaka, yaani mimi nifanye kazi ya kanisa?
Hivi mitoto mingine sio inakuwaje? Wewe si ulisema mshua wewe? Wewe ulisema mshua kwenu hamna njaa, mna gorofa. Kodi ya gorofa unaijua bei gani mpaka utake hela sisi yetu, hela ndogo? Sikiliza, acha roho hizo, huo Uswahili.
Kutoa ni moyo, sio tajiri. Hapo hujatupa hela, unataka kutuelekeza na hela. Alafu wewe unaongea unasema, oh, mtoto mdogo nikiongea sijui niangalia. Anataka tumpe kitu, anataka kuelekeza. Sikiliza wewe, kupotea sio kujua. Unatakiwa utuoneshe njia bwana, babraza pale mkitaka kwenda fanya hivi. Umeng'ang'ana ng'ang'ana, mimi siwezi kuongea tena. Kama vipi ongea naye, sije nikampa mbanzi bure.
Hiyo banzi mpige nani? Patachimbika hapa.
Mambo ya ugomvi mimi sitaki. Wewe ukimfuatisha wewe atakupiga kweli ujue. Hana akili vizuri. Wewe bado mdogo, unatakiwa usikilize maneno ya wakubwa. Wewe unamdindia huo, unajua akikupiga konzi hapo kaenda kusema kwenu. Utatoka manundu afu darasani utakuwa una akili. Afu nawe ndugu yangu usibishane na mtoto mdogo, tutakuwa tuendi tunapotaka kwenda sasa hatufiki. Yeye ndio direction hapa. Inabidi tu apole tu. Sasa sikia balozi wa chini. Fanye kitu kimoja. Sisi nataka tuende kwa mkuu wa mkoa. Utake usitake utatupeleka. Maana tukikwambia kwa mdomo utuelewi. Sasa unaenda kilazima sasa.
Nishasema siendi, kwani lazima?
Sikiliza mdogo wangu, hiyo jeuri yako itakuponza. Azana hiyo unaisikia, nitakuja nikupigia makonzi, utakuja kuamini. Makonzi kama radi vile. Yaani wewe kutuelekeza kwa mkuu wa mkoa unashindwa. Muda wote umetutoa kule mpaka hapa unatuambia oh lazima lazima, basi shika hela. Tatizo si hela unataka? Ngoja nikupe hela, shika hii hapa hela.
Tuelekeze Sasa hapo tusipotupeleka unapigika kweli ujue.
Kwa mkuu wa mkoa wapi? Kwa sababu ile yetu umetaka, tumekupa na kutusumbua umetusumbua mpaka jioni azana inalia, afu usitupeleke ndio utajua kweli machizi nani na walopona nani.
Na hapo ndio utakayejua kama TV video au kompyuta.
Mnaongea sana, hela mwenyewe buku haitoshi.
Wewe buku haikutoshi wewe. Nikikwambia ukanunue pipi za 50 50 za buku unamaliza wewe. Haya sawa, pacha muongezee hiyo hela.
Sikiliza mdogo wangu, hii hapa ninakupa, umeona hii 10,000 tembo na mwanaye. Umeona utembo? Tembo ana mwanaye. Sasa fanya masiara, hiyo buku nimekupa nikikupa na 10,000 11,000. Fanya masiara afu usituoneshe kwa mkuu wa mkoa, utajua.
Mpe, mpe.
Sikiliza hii hapa, shika.
Shika.
Haya hapo utasema vipi haitoshi? 11,000. Hata wewe daladala yenyewe hamna raia anatoa 11,000, anatoa 300 sijui 500 siti. Afu usituambie sasa.
Ngoja niwaambieni kitu. Mtu mnamtafuta kashafariki. Kaburi lake lile.
Da, sasa muda wote ulikuwa unatulemba lemba nini? Hela yetu umechukua afu unajitia oh, anani kafariki. Si ungetuchana tu mapema mchana ile ile sisi tungegeuza. Ah, sikiliza, mimi naomba hela yangu chapa. Au unasemaje?
Chetu chetu.
Unasemaje?
Cha mzungu akirudi lete.
Sikiliza, tupe hiyo hela yetu. Maana hapo usikia lao umetujibu shiti tangia mchana afu umetuleta makaburi. Sisi tunaliambia nini kaburi?
Hamna kumbembeleza, tugera yetu.
Hela yenu wakati nadai vati hapo.
Vati? Sasa nikwambie uko chini ya ulinzi, unaongea na polisi kutoka kituo cha kati, naitwa Afande Mako. Naomba kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Na ngoja ndugu yangu ajitambulishe naye.
Na nyinyi ndio mnayohujumu serikali. Kumbe uko unachukua rushwa, si ndio? Ulikuwa unashindwa kujua unaongea na watu aina gani. Kuanzia leo uko chini ya ulinzi na tutakufunga jela za watoto. Afande Mura, inabidi tumkamate huyu.
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Naomba utupe hela yetu.
Afande na kiduku hela si wapi, kajambeni huko.